Thaniyan, sharti la pili la tauba, antakuna fi zamani limkani, tauba yako inatakiwa iwe katika muda unaowezekana kutubia, ili Allah aweze kuikubali tauba yako. Sio umefanya maasi, umemkosea Allah jalla fi ula, mpaka wakati ule uko kwenye sakaratul maut, uko kwenye kilevi na uchungu wa maut, ndio unaanza kurudi kwa Allah, unatubia, ya Allah nisamehe, ya Allah narudi kwako. Tauba hii Allah haiwezekani kuikubali kabisa. Wa misdaku dhalik, kuyasadikisha maneno haya, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, inna Allaha yaqbalu taubata al-abdi ma lam yughargir, hakika ya Mwenyezi Mungu anaikubali toba ya mwanadamu, anaikubali toba ya mja wake, anaukubali msamaha wa mja wake maadamu roho yake haijafika kwenye mshipa wa mwisho. Hadithi hii inathibitisha ya kwamba yoyote ambaye aliyemkosea Allah kisha wakati wa sakarati almaut ndiyo anatubia kwa Allah, atambue na ajibashirie, huwa fi nari jahannama, yeye yuko kwenye moto wa jahannam. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Tirmidhi, utaipata kwa nambari 3537. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi aljami, utaipata kwa nambari 1903. Waqala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, innama taubatu ala Allah, hakika si vinginevyo toba anayoikubali Allah subhanahu wa ta'ala, lilladhina ya'maluna su'a bijahalatin, ni kwa wale ambao wenye kumuasi Allah kwa ujinga, kwa kuto kujua ya kwamba Allah atakwenda kuwaadhibu kwa yale wanayoyafanya. Thumma yatubuna min qaribin, kisha baada ya kumuasi Allah pale pale wakiwa na nguvu zao, wakiwa na afya zao, wakiwa na wakati wao, wanatubia na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Faulaika yatubu Allahu alaihim, watu hao ndio Allah atawasamehe dhambi zao. Wa kana Allahu aliman hakima, na Mwenyezi Mungu vile vile ni mjuzi na mwenye hikma. Walaysat taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'at, na wala toba haikubaliki kwa wale ambao wenye kumuasi Allah, kwa wale ambao wenye kufanya madhambi. Hata idha hadara ahadahumul maut, mpaka mmojawapo anapofikiwa sasa na mauti, anaona sina tena njia ya kukwepa, sina tena njia ya kuokoka. Qala inni tubtu laana, anasema sasa nimetubia ya Allah. Toba hiyo haikubaliki kwa Allah. Ukiwa na nguvu zako kwa wakati wa sasa, ukiwa na wakati wako kwa wakati wa sasa, ukiwa na afya yako wakati wa sasa, na Allah kakujalia umeipata Ramadhan, lia kwa Allah, tubia kwa Allah kwa yale madhambi ambayo uliomkosea Allah, na lazima Allah atakusamehi. Kwa sababu gani? Allah amechukua ahadi hiyo ndani ya kitabu chake akimwambia mtume wake Muhammad, Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Muhammad, waambie wale waja wangu ambao wamevuka mipaka katika kuniasi Mola wao, wasikate tamaa na rehma zangu, wasikate tamaa na huruma yangu. Mimi nasamehe dhambi zote, mimi ni mwingi wa huruma na ni mwingi wa msamaha. Huu ni mwezi wa kutubia. Kila mmoja anatakiwa arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaangalia Suratu Nisa aya nambari 17 mpaka aya nambari 18. Hilo lilikuwa ni sharti la pili. Tauba yako unayoifanya inatakiwa iwe katika muda ambao Allah jalla fi'ula atakwenda kuikubali tauba yako.